Mheshimiwa Rais ametupa shilingi milioni 200 kwa ajili ya mradi wa maji wa kijiji cha Kwenangu na utaanza mwezi wa 7. Kwa ule mradi wenu nilikuja wakati ule mkasema mara tupe rola, mara tupe simenti, mara tupe kitu gani. Iko miradi kama 7 ambayo tumepewa fedha. Ukiwemo mradi wenu wa Kwenangu tumepewa shilingi milioni 200, mwezi wa 7 kazi inakwenda kuanza kupeleka maji kwenye kijiji kile. Lakini pia tayari tunazo fedha milioni 37 kwa ajili ya kufanya usanifu wa mradi ya maji kwenye maeneo mengine ikiwemo maeneo ya Goha. Kwa mkae kwa kutulia, na maeneo mengine pia huduma hiyo itawafikia. Lakini mtakumbuka kwamba kwenye tarafa hii tunacho kilio cha muda mrefu cha bonde la mto Mkomazi. Walifanya usanifu miaka ya nyuma, wakarudia mwaka 2014, lakini kwenye bajeti hii serikali ya Magufuli imetutengea shilingi milioni 440 kwa ajili ya kufanya mapitio ya ule usanifu uliofanyika ili wapate gharama halisi kwa mazingira tuliyokuwa nayo sasa na kuona namna gani ya kwenda kutekeleza ule mradi. Haya yote hayakuwezekana huko tulikotoka, yamewezekana kwenye kipindi cha Mheshimiwa Rais Magufuli. Lazima tuungane kumshukuru Mungu kutupa Rais Magufuli. Kumbara oye! Oye! Kumbara oye! Oye! Ndugu zangu, tukirudi kwenye jambo hili la haya madarasa, nilipokuja siku hiyo nilisema kwamba anzeni tuangalie namna gani ya kuendelea kuwaunga mkono. Kuna maeneo mengine ukifika unaweza kusema mnamshukuru mbunge kwani ametoa hela yake ya mfukoni kwenda kuwanunulia hayo mabati. Lakini lazima tukubaliane. Tuchukue mfano wa jimbo la Korogwe vijijini. Tuna kata 29. Tuna vijiji 118. Tuna mamlaka ya mji mdogo pale Mombwe na vitongoji 20. Hivi vijiji karibu vyote hivi vina shule nyingine zimezidi. Tuna shule za msingi 138 kwenye jimbo la Korogwe vijijini. Tuna shule za sekondari wakati naingia zilikuwa 27. Amewambia afisa elimu, tulipoingia tu ziara yangu ya kwanza ilikuwa ni Rutindi. Tukakubaliana kuanza ujenzi, tumejenga, tumemaliza, tumesajili na watoto wanasoma. Kwa tuna shule za sekondari 28. Hata uwe na fedha namna gani, mbunge huwezi kuwa na pesa ya kutoa mfukoni ya kwenda kupeleka kila mahali na kila eneo. Kumbara oye. Leo mimi nimeingia asubuhi kutoka Dar es Salaam, nimekuja na mabati mengine 300 napeleka kwenye maeneo mengine. Lakini kwa kutambua kwamba kazi ya ubunge sio ya kutoa tu fedha mfukoni, ni kutoa njia kwa watu wako. Nilipoona Mkumbara kuna changamoto ya mabati, kuna changamoto ya madarasa, nilianza kubisha hodi kwenye maeneo mbalimbali kuomba namna gani ya kusaidiwa. Moja ya eneo ambalo tulikwenda kuomba ni kwa wenzetu wa shirika la nyumba la taifa, kwa Kiingereza wanasema National Housing Corporation, ambao ndio NHC. Tuliwaomba, na mimi nilipoomba niliomba mabati 200. Niliomba 200 nikisema nitawapelekea watu wa Mkumbara mabati 100.